Hatimaye Kajala Masanja amempata wa kufanana naye. Ni ukweli tu kwamba Paula amempata baba yake mdogo, sijui kama unanielewa, kwa sababu hii ndio ilikuwa kilio ya watu wengi na mashabiki pia wa Kajala Masanja kwa maana ya Frida. Bana, baada ya kuonekana kama Kajala mbona kama anashindwa kumove on hivi, hatimaye vitu vimekubali bana, na amemweka public kabisa baba yake mdogo huyu na Paula. Nafikiri hii ni habari njema pia kwako wewe mpenzi na mfuatiliaji wa Mission Town zote ambazo anazifanya Kajala Masanja. Wakati huu pia bwana Harmonize upande wa pili kule, bwana Konde yeye amemweka public, ameweka public bana kwamba ameamua kuivunja ile simu yake ya zamani na ananunua simu nyingine kwa sababu ya kufuta ama kupoteza zile kumbukumbu zote za zamani. Sijui kama unanielewa. Ni kama ile simu ya kwanza ilikuwa na vitu vingi sana ambavyo Harmonize amekuwa akivikumbuka kila akiitazama ile simu ya kwake ya zamani. Vitu unawezekana kuna video humo ama kurekodi, unafahamu tena artist wetu bana kutokea Bongo. So hilo ameliweka wazi pia bwana Harmonize kwa upande wake ameamua kuivunja hiyo simu bana, kwa maana ya kumove on, na yeye anataka simu mpya ili kila kitu kwa upande wake kiweze kwenda na kukaa sawa. Hii si habari njema pia kwako eh? Sikiliza Hot Chamber, ungana na Hot Chamber. Mimi naitwa Samba SMBA. Okay, sawa. Kuna ujumbe nimeona hapa ni I wish pia kama nitausoma mwisho hivi wakati namalizana na wewe kupitia hapa hapa Hot Chamber, ila huu ni ujumbe pia kutokea kwa Kajala Frida, anajiita hivyo kwenye Instagram account yake. Yeye ameandika hili jambo hapa likihusiana na yeye kuwa kwenye mapenzi upya au na mtu mpya na namna ambavyo yanamchanganya. Anauliza eti yeye kweli ndo akuulizwa kapotea, yani asiende mbali atapotea. Sio kesi, acha nikupitishe kwenye Instagram account ya Kajala Masanja, then after that mimi naye pia tutaendelea kupiga story pamoja. Au vipi Mtanzania? Nikinukuu hiki ambacho amekiandika Frida Kajala Masanja kwa faida yako. Unajua mimi najikuta na smile kwa kile ambacho amekiandika, kwa sababu tunafahamu ups and down ambazo amepitia, na wengi wamemuomba pia asirudie kumweka public huyu bebi wake mpya kwa matatizo ambayo anayapitia kwenye mahusiano, ukizingatia pia na age ambayo yuko nayo. Ujumbe unasomeka kama ifuatavyo. Yes, hivi Kajala kwenye Instagram account yake ameposti ujumbe unasomeka hivi. Asema, penzi jipya tamu nyie, mi wa kuambiwa nisiende mbali nitapotea kweli. Kuna moja kati ya trainer mmoja hivi ambaye anatajwa kwamba huyu huenda ndio akawa bebi wake wa sasa hivi au mtu ambaye anampa furaha sasa hivi, kwa maana ya trainer huyu jamaa ambaye amekuwa akimfundisha mazoezi ya gym. Jamaa mmoja hivi ambaye kama kutakuwa na ukweli pia nitawajuza, ila mpaka sasa hivi tunabashiri tu kozi, hatujui yupi ni yupi. So tuendelee kusubiri mpaka tutakapomjua. Sema moja kati ya jambo ambalo naliombea sana mimi kwenye hii couple mpya ambayo inatajwa kuwa huenda ndio ikawa ya Kajala Masanja, ajitahidi at least kutoka na wanaume ambao si wadogo sana kwake, yani kama ni mdogo basi isiwe kivile, kwa sababu niliona pia mara ya mwisho dadangu Miriam Odemba yeye alisema bana, suala la kudeti na hawa vijana wadogo lina faida yake kuliko majibaba, kwa sababu hivyo yani wanawake bana wana lawama zao nyingi sana ambazo huwezi kuzimaliza, lakini kubwa zaidi ni kile ambacho pia kinatokea kwenye mitandao, kudhalilishana na nini na vitu kama hivyo hapo, kwa sababu tumekuwa tunaona watu wanapostiana, Harmonize na Kajala wamepitia mambo mengi sana, imefikia time wanatoleana mpaka siri za ndani. Hiyo yote pia ni kwa sababu ya kudeti pia na hawa jamaa ambao ni wadogo, niseme kwake yeye, japo wenyewe wataalamu wanaita age is just a number. So acha tu iache hivyo, lakini hayo ni matamanio yangu bana, sije kuonekana kama mimi pia eti napangia watu Kipi ni kipi cha kufanya kwenye mapenzi yao, au vipi bwana? So huyu ni Kajala Masanja, yeye anasema penzi jipya jamani lina raha yake. So huu ni ujumbe pia wengi wanasema kwenda kwa Konde Boy Boy Harmonize, ikiwa kama dedication song kwake Kajala ameifanya hivyo, au vipi bwana? So mimi na wewe tuendelee kusubiri mpaka tutakapokuwekea huyu bebe hadharani. Samba Hot Chamber, see you next time.